Karibu sana kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli na kuletea neno la Mungu lisizozidi dakika 15 ambalo utaweza kujifunza kitu. Wakristo wengi wameshindwa kuishi maisha ya furaha. Wanasema wanamwamini Mungu, wanasema wanamtumainia Mungu, lakini wameshindwa kuishi maisha ya furaha. Biblia inaposema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, hiyo kwa kitabu cha Wafilipi. Hii sio pendekezo, hii ni amri, sio pendekezo. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi sura ile ya 4, kama sikosei, ngoja nikusomee hapa haraka haraka. Wafilipi sura ile ya 4 uweze kuona Wakristo wengi wameshindwa, lakini hawajui kwa nini wameshindwa. Bakia watu wa kuwa watu wa kulalamika na manunguniko, unalaumu Wakristo, unabadilisha madhehebu ukifikiria kwamba hilo ndilo jibu. Jibu sio hilo, jibu utalipata leo. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 4 nasema hivi, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa kwa nini wanashindwa kuishi maisha ya furaha. Wanatoa zaka, wanafunga sana, wanamikesha na kila kitu, lakini hawajui kwa nini wameshindwa kufurahia maisha yao. Napenda nikwambie Mkristo mwenzangu, tambua kwamba uko katika vita, na ishara kwamba umeshindwa kwenye hii vita ni kwamba huna raha, una huzuni. Hii ndio ishara, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kitabu cha Nehemia, sawa? Kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 mstari wa 10 inasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Sasa watu wengi wanapokuwa hawana raha hawashtuki. Shetani ameshawakaba shingoni, hawashtuki. Unapokuwa huna raha, huna amani, tambua umeshindwa vita ya kiroho. Umeshindwa kukaa na Yesu karibu, aliyesema kwamba jipeni moyo ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sawa? Sasa watu wengi hawajui, hawashtuki kwamba wako kwenye vita. Yesu akazungumza kwenye kitabu cha Mathayo 26:41, akawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, roho iradhi, mwili ni dhaifu. Ukiwa unausikiliza mwili utakosa raha. Ukiwa unamsikiliza Yesu Kristo aliyesema kwamba furaha ninayowapa hakuna atakayewaondoleeni. Haleluya. Naomba unisikilize. Kwa hiyo naomba ufahamu kwamba uko kwenye vita. Bila shaka umeshawahi kuangalia timu mbili kali zinapambana, Simba na Yanga, au timu zote kali ambazo ni kali kweli, timu maarufu zinashindana, ni fainali. Ndoa wanashindana, sijui atashinda, sijui atashinda, unahangaika hangaika. Lakini yule aliyefanya mazoezi ya kutosha akajinyima, akajifanya mazoezi ya kutosha magumu, akajinyima, huyo ndiye atakayeshinda. Huyo ndiye atakayeshinda. Aliyefanya mazoezi mengi magumu, huyo ndiye atakayeshinda. Sasa Wakristo wengi wameshindwa kufanya mazoezi ya kiroho, alafu wanabakia watu wa kulalamika tu. Zoezi gani nalokuambia? Kutafakari neno la Mungu. Unalisoma alafu unatafakari, alafu kukariri neno la Mungu. Twende kwenye kitabu cha Zaburi, sorry, kitabu cha Mithali 22. Mithali 22 kuanzia mstari wa 17. Sikiliza. Tega sikio lako uyasikie maneno ya wenye hekima na kuelekeza moyo wako kwa maarifa yangu, maana ni vizuri kuyahifadhi ndani yako hali yakithibitika pamoja midomoni mwako, ili matumaini yako uyaweke kwa Bwana. Leo nimekujulisha wewe, yaani wewe. Sasa hivi, ili matumaini yako uyaweke kwa Bwana. Sasa hii kwenye Kiingereza inaitwa conditional clause. Anasema hivi, ukiwa na tabia hiyo ya kusikiliza neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kukariri mistari, hapo ndipo imani yako ina matumaini yako yanakuwa kwa Mungu. Bila hivyo haipo. Kwa sababu imeandikwa kwenye Warumi 10:17 kwamba imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Sasa imani yako ikiwa dhaifu, ni rahisi kunung'unika, ni rahisi kulalamika, ni rahisi kukosa raha.
Sio watu wanaokosesha raha. Naomba nisikilize. Sio watu wanaokosesha raha, sio watu wanaosababisha ushindwe kumfurahia Bwana, sio watu, ni wewe, kwa sababu unakwazika kirahisi. Ni Zaburi ya 119 mstari wa 165 kuna kitu ambacho kitakusaidia kuelewa kwamba hupasi kumlaumu mtu yoyote yule. Oh, umenikwaza sijui nini. Hupasi kumlaumu mtu yoyote, jilaumu mwenyewe. Zaburi ya 119 mstari wa 165 kuna maneno haya. Zaburi ya 119 mstari wa 115 kuna maneno haya. Anasema hivi: wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya! Wana amani nyingi, hawana la kuwakwaza. Hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo hawana mtu wa kumlaumu, kwa maneno mengine. Haleluya! Hawana mtu wa kumlaumu. Kwa hiyo napenda kwambia hivi, unapojikuta una machungu moyoni, Waswahili wanasema kwamba amevurugwa. Hakuna cha kuvurugwa. Katika Kristo Yesu hakuna cha kuvurugwa. Yesu mtuliza dhoruba, mtuliza dhoruba. Hakuna linalomshinda. Kwa hiyo usiseme fulani amenivuruga. Ni wewe mwenyewe huko imara ndani ya nafsi yako, hujaimarisha misingi ya kiroho. Kwa sababu gani? Unaposoma neno la Mungu, huu ni upanga wa roho. Anapokuja mtu anataka kukuvuruga, unajua jinsi ya kumfyeka. Haleluya. Kiroho unamfika kiroho ili asikuletee vikwazo ukakosa raha, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Tumeona kwenye Nehemia 8:10. Sawa. Kwa hiyo hapo unapokuwa unatafakari neno la Mungu na ukariri mistari mara kwa mara, unaimarisha ngao ya imani. Unaimarisha ngao ya imani. Mtume Paulo akasema, piganeni vita vyema vya imani. Piganeni vita vyema vya imani. Unaimarisha ngao ya imani. Kwa hiyo kwa sababu hujaimarisha, umekuwa mwepesi sana kunungunika, kukosa raha, kulaumu watu wengine. Na hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Ni dhambi kunungunika, maana yake ni dhambi, kwa sababu Biblia inazungumza hivi, lolote lile ambalo halitokani na imani ni dhambi. Kwa kwenye Wakorintho wangapi? Lolote lile ambalo halitokani na imani ni dhambi. Nitakusomea hilo na hilo kwenye video inayokuja. Nitakuonyesha kwenye video inayokuja, nitakuonyesha kwamba umefanya dhambi kwa kunungunika kwa sababu huna imani. Nitakuonyesha kwenye video inayokuja. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Mungu akubariki. Bye bye.